Kufuatia kwa majibizano yanayozidi kuendelea ambayo ilianzishwa na mtangazaji lakini pia ni msanii Baba Levo ambaye alimposti Shilole na kuandika kama ifuatavyo: kuanzia leo kaa mbali na maisha yangu, mimi sio hao mbwa wako unaowafuga na kujua vyema, usitake niongee tafadhali. Posti ambayo ilileta maneno mengi na kuanza kuwahusisha watu kama kina Uchebe na hata kumhusisha mume wake halali Shilole, namzungumzia Romy 3D. Sasa mambo yamezidi kwenda viral na sasa vita iliyokuwepo ni kati ya mume wa Shilole Romy pamoja na Uchebe. Kupitia Insta story ya Romy 3D ameposti na kuandika kama ifuatavyo: kama rafiki yako hawezi vumilia njaa, please futa naye urafiki, utanishukuru baadaye. Hii post direct inaonekana kabisa anamwataka Baba Levo kwa sababu ndiye alikuwa wa kwanza kuposti kuhusiana na Shilole, na kama tunavyofahamu kwamba Shishi anajishughulisha na masuala ya vyakula and sometimes Baba Levo alikuwa anakwenda pale na kupata makula na vitu kama hizo, so huenda hii ni direct kabisa amemwataka msanii Baba Levo. Lakini akaja akaandika tena kupitia Insta story yake, Romy akaandika tena, watoto wadogo bana wakimiliki vikopo vya oili wanasema wamewekeza. Akaweka emoji ya kucheka kisha akaendelea, hivyo wanajua kweli maana ya kuwekeza, investment. Na hii ni direct amemjibu Uchebe kwa sababu Uchebe aliposti picha akiwa katika ofisi yake na kuandika caption inayosemeka kama ifuatavyo: kuna wanaume mpaka leo eti wanashindania kula, lakini sisi tunashindana kuwekeza. Ewe Mungu jalia Uchebe Auto Spare ifike mbali zaidi. Akaweka emoji ya kushukuru na kusema say aye. Hii direct Uchebe amemwataka Romy kwa sababu kuna video clip ambayo Romy aliposti akiwa na msanii mwigizaji Prince HDV wakiwa Shishi Food wanapata chakula, na maneno ambayo alikuwa akiendelea pale ni dhahiri kwamba walikuwa kama wanamdisi Baba Levo. So hii inaonekana kabisa kwamba Uchebe alimuwataka ama alireply kwa kile ama kwa ile video clip ambayo ilipostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Romy, na Romy akaja kureply kwa hii caption ambayo kaandika Uchebe kwa kumwambia kwamba watoto wadogo bwana wanamiliki vikopo vya oil wanasema wamewekeza, hivyo wanajua kweli maana ya kuwekeza, yani investment. Acha tuone nini ambacho kitaendelea kwa wawili hao, Uchebe pamoja na Romy. Lakini vipi kuhusiana na Baba Levo na Shilole, itaishia vipi? Endelea kukaa karibu na platform zetu, na wewe comment yako ni muhimu zaidi. Hii ni E-Trending ya Rick Media.